Ya kunena maneno ya uzima. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimia tena katika jina la Yesu. Amen. Naomba nikukaribishe ili tujifunze maneno ya Mungu. Wakati huu ni wakati muhimu sana katika maisha yetu. Ni wakati wa kutulia ili kwamba tuweze kupata mwelekeo mzuri, tumsikie Mungu ana kitu gani kwa ajili yetu. Jumbe zilishapita tayari, na mwimbaji wa mwisho hapa anatuambia Mungu atusamehe, na sio yeye tu, lakini dunia yote imetikisika, watu wamechanganyikiwa, majibu hayapo, magonjwa yapo ya kutisha, lakini kumbe hili nalo linatisha zaidi. Sasa hayo kama binadamu lazima tuyasikie, maana tuna masikio, hatuwezi kuyakwepa, maana tuko duniani. Lakini naomba niseme na wewe kwamba nina ujumbe ambao nimeupa kichwa, nasema usihangaike. Amen. Andika tu hivyo, usihangaike. Kisha fungua Biblia yako kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19, tunasoma mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Biblia imeandikwa namna hii: naye akajinyosha akalala chini ya mleteni. Tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. 6. Akatazama, kumbe pana mkate uliookwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. 7. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Amen. Sasa maneno haya nimeyapa kichwa, inasema usihangaike. Maneno haya yatuongoze kutafakari ukuu wa Mungu. Wapendwa, katika historia ya dunia yote, hasa tunaposoma Biblia, tunakuta kwamba yametokea mambo makubwa ya kutisha, na hasa yametokea au yalitokea kwa sababu tu wanadamu wamemkosea Mungu. Mambo mengi yaliyotokea yanayotikisa dunia yote yalitokea kwa sababu mwanadamu amemkosea Mungu. Na hayo yote yaliyotikisa dunia yalitokea kwa sababu Mungu ameruhusu. Bila shaka tunaelewana, hakuna jambo linatokea bila Mungu kuliruhusu. Amen. Sikiliza, historia inatuonesha kwamba nyakati za Nuhu, ukisoma katika Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza utapata habari na kisa kizima cha wakati wa Nuhu. Wanadamu waliposhiba, wanadamu walipogeuka, wanadamu walipomwacha Mungu, Mungu aliamua kufanya kisa kimoja ambacho mpaka leo ni historia kwa dunia yote. Hapo Mungu anapoamua kufanya kitu, hapo hakuna msomi, hakuna asiyesoma, hakuna mrefu wala hakuna mfupi, wote wanawajibika. Jamani, Yesu asifiwe. Yaani hakuna mjanja, hata wale wa sera wote wananyamaza kimya. Maana ni wakati wa Mungu kushughulisha watu. Kuna nyakati mbalimbali. Wakati wa Nuhu ulipokuwa umepita, ukaja wakati wa Sodoma na Gomora. Ilikuwa miji miwili. Hii miji miwili ilikuwa imepanda juu kwa uovu, wamefanya vibaya, wana zinaa iliyopitiliza. Mungu akaamua kuwashughulisha na akaamua kwenda moja kwa moja ili ajionee mwenyewe kwa sura ya kibinadamu. Na kweli wale watu, kwa sababu walikuwa wamebobea kwa zinaa, wakataka kuinuka ili wawabake malaika. Mungu akasema, upumbavu huu siwezi kuuvumilia. Akamchukua Lutu akamtupa nje ya Sodoma na Gomora, akauchoma moto mji wa Sodoma na Gomora. Hapo hapakuwa na mjanja, hapakuwa na msomi, hapakuwa na tajiri, wote walishika adabu, na kama ni jehanamu wote walikwenda. Jamani, Yesu asifiwe. Lakini pia tumekuwa tukisoma Biblia inaonyesha kwamba kila wakati Mungu anapokasirika huwa anaachia magonjwa magumu ambayo wataalamu wote hawajawahi kuona. Wanachanganyikiwa, hata kama wakipata jina wanaishia kupata jina, watu wanakwisha, wanakufa. Tunaposoma Biblia hasa katika kitabu cha Hesabu, fungua kitabu cha Hesabu. Kuna magonjwa kama ya tauni. Biblia imeeleza tauni, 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 tauni. Tauni ni ugonjwa gani? Ni moja ya magonjwa yasiyo na tiba ambayo yaliwapata Waisraeli, na hasa yaliwapata baada ya kuwa wamefanya mikorogo, wamechanganya mambo, wamevuruga, wameshindwa kumheshimu Mungu. Mungu anaamua kuwamaliza. Hapo hakuna msomi, hakuna mtaalamu, hakuna tajiri, wote wanawajibika. Sema amen. Sema amen. Hesabu 16 tunasoma mstari ule wa 46. 16 kwa 46. Biblia imeandikwa hivi: Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukautie moto ndani yake, moto wa madhabahuni, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka wende nacho katika huo mkutano, ukawafanyia upatanisho, kwa kuwa ghadhabu imetoka kwa Bwana. Hiyo tauni imeanza. Hiyo tauni imeanza. Sikiliza kisa hiki, ukisoma kuanzia sura ile ya 10, ukirudi nyuma tu sura ya 16 kuanzia pale 1, utagundua vitu hivi ninavyozungumza. Ni wakati uasi umekuwa mwingi. Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa mpole kuliko watu wote nyakati zile. Musa alikuwa mpole sana, hakuwa na maneno mengi.
Bila shaka kwa sababu Musa alikuwa na asili ya kigugumizi na hakupenda kujichanganya, asemeseme maneno ambayo yanasababisha watu wacheke. Alitulia tu, hakuwa na maneno mengi. Kwa hiyo basi Musa alikuwa mpole, maana alijijua. Lakini wakainuka watu ambao walimvuruga. Wale watu wakasema, huyu Musa ni mbabaishaji, huyu Musa ni nani? Huyu Musa ni mwongo. Mara anasema Bwana asema. Yaani Bwana anasema na yeye peke yake, hasa Miriam na watu wengine, na wakaungana na nyumba ya Kora. Kulikuwa na mtu anaitwa Kora. Huyu alikuwa mtu maarufu sana aliyejulikana, akasimama kinyume cha Musa, akaanza kusema huyu Musa ni mwongo. Kwa nini hao wanasema Bwana asema? Yeye Bwana anasema na Musa peke yake? Haiwezekani. Kwa hiyo kundi kubwa likasimama kinyume na Musa. Musa mwisho aliwabembeleza kweli, aliwafundisha, aliwafafanulia, wakakataa. Mwisho Musa akakasirika, akasema, wapendwa, sasa nimefika mwisho kama binadamu. Akaenda kwa Mungu akamuuliza, e Mungu, ni wewe kweli umenituma kwa kazi? Mbona kila ninachokisema wanakataa? Mungu akamwambia Musa, nenda uambie, ita mkutano wote, halafu watangazie wajitenge na nyumba ya Kora, halafu nitafanya jambo. Ndipo Musa akawaita wana wa Israeli. Walipokuwa wameitika, akawaambia, sasa mjitenge na nyumba ya Kora. Hebu nyumba ya Kora, simameni hapo. Watoto wote na wajukuu na wake zao, simameni hapo. Na wote wanaoungana na Kora, simameni hapo. Wakasimama. Musa akawaambia, kama mtakufa kifo cha kawaida, nitakuwa sio mtumishi wa Mungu. Lakini kama mtakufa kifo cha ajabu, basi na ijulikane nimeitwa na Mungu. Yaani jambo baya sana, lakini anafanyaje? Ni Mungu kamwagiza. Wote wakajitenga naye. Na wengine akauliza, jamani, kuna wengine wanaoungana na nyumba ya Kora? Watu wakajitokeza, ndio tupo. Acha ubabaishaji, tupo. Nasema sawa, jitengeni nao. Watu walipojitenga nao, Bwana kabla hajafanya kitu walianza kumzomea Musa. Wakasema, Musa, ni jambo gani sasa unazungumza hapa? Maana Mungu alijichelewesha kidogo ili angalau wapate kiburi wahukumiwe kweli kweli. Walipomzomea na kumdharau, ghafla Biblia inasema ardhi ikapasuka mahali walipokuwepo, wote wakatumbukia kwenye shimo, halafu lile shimo likarudiana, wote wakazikwa. Hakukuwa hata na ufa. Watu wakakimbia, wakataharuki, wakatangazia mkutano wote wa Israeli, wakasema, jamani, hatujawahi ona kama ni hivyo, Musa huyu hafai, na kama anamwakilisha Mungu, na huyo Mungu hafai kwa sura hii anayeua watu. Wakageuka sasa, ikaonekana wao wameonewa. Nyumba ya Kora ikapata washirika wengine waliosalia bado. Ndipo walipopiga kelele wakasema, huyo Mungu hafai na wewe Musa hufai. Ndipo mkutano wote wa Israeli, Biblia inasema hasira ya Bwana ikashuka. Mungu akaamua sasa awafute wote, maana wamefanya upumbavu. Bado amewaonya hata kwa maonyo makali, bado hawaelewi. Biblia inasema akaruhusu tauni. Tauni ulikuwa ugonjwa wa hatari unaoua haraka.
Haraka ukishikwa umeshikwa, ni kama moto unapita, ni hali fulani inapita. Hapo inapofika hiyo tauni, wote wakauka saa hiyo hiyo. Biblia inasema Musa kwa huruma, kwa huruma akamwambia Haruni, chukua chetezo chako, nenda kati ya mkutano wa Israeli. Uwe umeweka na uvumba hapo, umeweka na moto wa madhabahuni. Jamani, kulikuwa na moto unaokaa madhabahuni, moto usiozimika, moto wa madhabahuni ambao ni moto unaoponya, moto unaosaidia, moto unaoleta majibu ya maswali ya watu. Akaweka kwenye chetezo, ndipo akaweka na uvumba, ndipo akakimbia kati ya mkutano wa Israeli, akaanza kufukiza ili kwamba afanye upatanisho. Maana yake awapatanishe wale watu na Mungu. Maana yake afanye toba. Anapofanya toba, maana yake anamsihi Mungu aache asiue watu. Ndugu zangu, Biblia inasema akakimbia, maana alimwambia kimbia haraka sana, maana hiyo tauni imeanza. Maana tauni ilikuwa inajulikana, na unaposoma Biblia kwa habari ya tauni imeandikwa kama mara 70 kwenye Biblia. Tauni, wakapatwa na tauni, tauni itawapata iliyo nzito. Wanaonywa, wanaambiwa kwamba jiepusheni msipatwe na tauni. Na mara nyingine anasema hasa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya mwisho ile yote, kisoma sura ya 28, ameeleza vitu vingi na ameeleza baraka kwamba kama watu wakisikia Mungu atawabariki. Lakini kuanzia 15 anasema itakuwa msiposikia Bwana atafanya vitu. Mara utaoa mke halafu wengine watamchukua, mara utachuma mali wengine watakuibia, mara sijui utafanyaje. Viko vingi vimeelezwa pale. Nakupa homework, nenda ukasome hiyo, utagundua vitu vingi vimeonywa, na ndipo unapoweza kugundua pia kwamba mambo mengi tunayokutana nayo wakati mwingine inaweza ikawa ni adhabu, inaweza kuwa ni shida wenyewe tunaitengeneza, na tunapoitengeneza Bwana anachomeka jambo ambalo litatusaidia. Yaani ni sawa na mtu ambaye anaweza, kawaida huwa tunalina asali usiku kwa mila zetu. Sasa unaamua kwenda kuchukua mzinga mzima mzima, unaubeba, unasema unataka kwenda kulina asali nyumbani kwangu, unaubeba mzinga wa nyuki unaupeleka nyumbani mchana ili ukalinde asali ukiwa nyumbani. Nyuki wakikuuma ni halali yake, wala usianze kusema kuna shetani. Nyuki wanapokushughulikia ni halali yao. Kuna vitu ambavyo tunashughulika, tunavuruga, halafu tunashindwa kujiondoa kwenye ile vurugu tuliyoitengeneza. Na naomba niseme tu haraka haraka unielewe, vurugu zote tunazoziona duniani zimetengenezwa na mtu. Shida zote, matatizo yote unayoyaona yametengenezwa na watu. Watu wote wabaya unaowaona, nina ujasiri wa kusema ya kwamba wametengenezwa aidha na ndoa. Ndoa zilizoko duniani ndizo zimetengeneza ubaya duniani. Wala hata usishituke kwamba hapana, wewe kama uko safi, lakini kuna waliotengeneza mambo mabaya na sasa yamelipuka. Hata ukikataa, unashangaa mtoto wako amekutana na watoto walioharibika, wanakuja na tabia mbaya hapo nyumbani. Na hata ukijitahidi ili uweze kuondoa, huwezi kuondoa, maana kesho tena atakutana nao.
Upotofu wote watataharuki, watachanganyikiwa. Wakati fulani wale wazee wenzangu naelewa, mimi ni mzee, usinione hivi, mimi ni mzee. Mwaka ule wa 82, sijui ni nani mtaalamu gani alikuwa amefanyaje na kompyuta zilisetiwaje, mimi sijui, lakini wanapoangalia kwenye mambo yao ya kitaalamu ya kisayansi wanaona zaidi ya 1982 hakuna miaka inayoendelea. Mara moja wakasimama wakatangaza, dunia nzima ikajua ya kwamba mwaka 1982 hakuna kuendelea. Wakasema ni mwisho wa dunia, na wahubiri nao wakajiunga humo, wakasema mwaka 1982 tutakuwa kwa Baba mbinguni. Watu wakabweteka, watu wamechanganyikiwa, kila mtu anafikiri hivi itakuwaje? Jamani, mambo haya ni magumu sana, kila mtu mahali pake, hakuna hata anayefanya kazi, mambo yakaharibika. Nakwambia mwaka wa 83 kulikuwa na njaa ya hatari. Kwa nini watu walitangaziwa wakachanganyikiwa, wakaona hakuna sababu ya kufanya kazi? Kwa hiyo naomba unielewe vizuri kwamba Musa akawahurumia watu. Mungu wangu akasema wote hawa wafe, wote wapotee, wana wa Kora wamekufa, sasa hao nao wamechanganyikiwa, hivi wote wafe. Akasema nenda na chetezo, patanisha watu hawa, uwaambie, mwambie Mungu, sikia hii harufu nzuri. Chetezo kile kilikuwa na unabii wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile kufukiza uvumba, maana yake kwamba Mungu anaposikia harufu nzuri ya uvumba, anasikia kama tayari ile dhambi inafunikwa. Kwa hiyo Mungu akasitisha ile tauni, watu wakawa salama. Lakini ni baada ya kuwa taifa lote la Israeli wametangaziwa, wakachanganyikiwa, wote wakataka kuinuka juu ya Musa na juu ya Mungu, wakasema Mungu hafai na Musa hafai. Sasa Mungu amekuwa akitumia vitu mbalimbali. Ndugu zangu, hapo hakuna maswali, hapo hakuna ujanja, hapo hatutaki kupinda. Mambo haya huwa yanasababishwa na dhambi. Dhambi inapokuwa imekithiri, Mungu anaamua tu kuwaonyesha kwamba yeye ni Mungu. Amen. Amen. Hata kama unaweza usielewe sana, nasema amen. Mungu amekuwa akitumia vitu vya kutisha, vitu mbalimbali, ili kwamba viweze kuwaadibisha watu na waweze kujua kwamba yuko Mungu mwenye mamlaka kwenye hii dunia, kwamba yupo anayeimiliki, yuko Mungu. Hatuendi kama tunavyotaka, lakini Mungu yupo anayemiliki dunia yote na anamiliki maisha yetu. Amekuwa akitumia vitu kama ardhi, kama nilivyosema, ardhi ilipasuka ikameza watu. Lakini pia aliwahi kutumia nzige. Nzige wakawashughulikia Waisraeli kweli kweli. Hivi unamfahamu nzige? Tunawaona wachache tu hao wanaorukaruka wachache. Wale tukiwa utotoni tunakamata nzige tunakula. Sasa nzige kama nzige wakiachiwa, wakimwagwa, acha kabisa, ni hatari. Wakila wanakula na maganda yote ya miti, na wakiruhusiwa wamle mwanadamu watamula.
Jamani, Yesu asifiwe. Yaani huwezi kusema unajua mimi nina nguvu nyingi, sasa wanatua nzige kama hata wangeruhusiwa tu 100 kwa wakati mmoja, wanatua juu yako. Mbona unakushambulia utachanganyikiwa. Ukitaka kuelewa neno muulize Farao.
Mungu akatumia chawa
Kabisa. Tunaelewa chawa.
Chawa akawashughulikia. Maana aliyoendea asema, ruhusu watu wangu waende wanitumikie.
Farao anamwangalia Musa anasema, wewe Musa vipi bwana wewe? Maneno gani unaeleza? Toka. Mungu gani unanieleza habari zake? Mungu akasema sawa, ngoja nikushughulikie. Akaruhusu chawa. Chawa si ni mdudu mdogo sana, unaweza ukabonyeza tu hivi wa chawa kama 20, 50 wote kwa wakati mmoja unawaua.
Lakini chawa walifanya vitu
Vikubwa sana kwa muda mchache. Mungu kumuonesha tu kwamba yeye ni Mungu.
Chawa kwa muda mchache wakawa
Unaonaje kama muda tu huwa kukaa hapa kanisani, kama ungeruhusiwa chawa watusakame hapa?
Chawa kama mchanga, wengi kweli kweli. Sasa wao ilikuwa hivi, mtu anatembea
chawa wanamrukia, chawa wako hapo,
akikaa kwenye chungu chawa wako humo, kwenye maji chawa wako humo, sijui wapi chawa wako humo. Farao akasema hiyo ni hatari. Musa, samahani, omba Mungu aondoe hii.
Musa alipoomba, Mungu akaondoa chawa. Mwisho Farao asema, wewe Musa kwenda zako, Mungu gani bwana wewe? Aisee, Farao alikuwa na moyo mgumu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu amekuwa akitumia vitu mbalimbali kumwadhibisha mwanadamu, na hasa pale anapokuwa amekosea.
Lakini pia hata katika nyakati zetu, miaka michache, Mungu aliruhusu kitu anaita tsunami. Tsunami. Hapo hakukuwa na mtu ambaye alijitetea. Wanasema ni tetemeko ambalo lilitokea tu baharini. Halafu lile tetemeko likatembea, maji yakatembea, sijui sasa yakafurika wapi, yakapitia watu. Sasa ninyi mnaelewa tsunami ni kitu gani?
Pepo mkali ambao uliua maelfu ya watu kwa muda mchache.
Hivyo vyote ni vitu Mungu anaviruhusu.
Kwa nini anaviruhusu? Mungu aonaye mioyo ya watu, anajua majigambo ya watu, anajua kujikinai kwa watu, anajua namna ya kuwaadibisha ili pengine wajue, na wanapoanza kusema
Mungu tusamehe, Mungu anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Nyakati hizo watu waliteswa kweli kweli, watu waliumizwa kweli kweli, watu walikufa kweli kweli, watu walikata tamaa, watu walipelekeana habari. Naomba hata leo niseme, tulishapata habari, kila mtu yuko anatetemeka, kila mtu alishachanganyikiwa, na mpaka na wenye imani nao zimeanza kutikisika. Kwa nini? Kwa sababu ni hatari. Na ni rahisi sana kupuuzwa kama mchungaji Gilead akisema jamani kuna hatari, watu wanageuka wanasema kuna hatari gani? Iko wapi?
Lakini wataalamu, watawala wakisema kuna hatari,
basi ni hatari kweli kweli. Na inaweza ikawa ajabu sana watu wakubwa wanapotangaza kwamba kuna hatari, alafu mdogo anasema hakuna hatari. Inaweza ikawa ajabu pia.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii hali ni mbaya mno, na ninyi wana mitandao mnajua, wana habari mnajua, sijui nchi nadhani inayoongoza kwa kupata vifo vingi ni Italia. Wamekufa kweli kweli,
Tena kwa muda mchache sana, na bado wanasema dawa haipo, na wanasema hata kinga haipo.
Jamani, Yesu asifiwe. Wote mnanielewa, mnanisikia vizuri? Nasema Yesu asifiwe.
Dawa haipo, kinga haipo.
Sulemani,
Kinga haipo na dawa haipo, lakini bado tunaishi duniani. Tunafanyaje? Ugonjwa huu unaambukizwa kwa hewa,
na sasa na sisi tunavuta hewa. Acha kabisa. Tunaenda wapi?
Mahali pengine wamefungiwa, watu wanakaa kwao, asitoke nje ya nyumbani kwao. Lakini bahati mbaya, na hapo kwao sio peke yake, kuna watu.
Sasa hao nao si wanaweza kumalizana tu huko ndani. Sasa tujifiche huko.
Yaani huwezi kujikinga kwa namna yoyote. Ni kweli wataalamu wako vizuri,
wanajitahidi, wanatoa maelekezo, wanasema lazima tuende hivi na hivi, na sisi tumekubali, tumetoa maelekezo. Si kuna ndoo za kunawa pale? Haleluya. Nasema haleluya. Sasa shauri yake mwenye, unajua kuna watu wanasema sisi tuna imani sana, sisi hatuna. Mpaka wengine wanasema sasa na hawa wachungaji nao wamekosa imani, wanaleta ndoo za kunawa. Jamani, Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tuko duniani, hakuna namna ya kukwepa, na hewa tunayo, tunaivuta kila wakati. Na mimi naomba niseme tu kwamba hewa yote ya duniani ilishachanganyikiwa, ilishavurugika, imejawa na magonjwa, imejawa na hatari, iko tauni, inatembea, inatafuna watu. Huko nyuma tumeambiwa kuna ukimwi, nao wakasema unaingiaje ukimwi? Ukimwi ni hatari. Tumeimba tukasema ukimwi ni hatari. Mwisho wamesema kuna vidonge vya kusogeza siku. Haya, tunasogeza siku. Sasa kuna tauni, haina dawa, haina kinga, haina namna. Lazima tujue ya kwamba makimbilio yetu yako kwa Bwana. Yeye ana mamlaka, ana nguvu zote, yeye hapingwi, ndiye ameshika vyote. Naomba nieleze tena unielewe, hata kama huelewi sana, lakini iko hivi: yuko Mungu mwenye nguvu, yeye ndiye anamiliki hewa, anamiliki watu, anamiliki na wewe, anamiliki dunia yote. Huyo tumkimbilie, huyo tumwamini yeye, tuanguke chini wapendwa. Tunapaswa kuanguka chini, tumwambie Bwana tusamehe, e Bwana tuhurumie, e Bwana, hata kama sio sisi, ndugu zetu wanakufa, hali imekuwa mbaya, na kila mtu ataathirika, kila mtu, kila mtu. Waliokuwa wanaenda China hawawezi kwenda tena, waliokuwa wanapata hela hawawezi kupata hela tena. Mambo yataharibika tu,
mpaka na wewe mtu wa chini utaathirika, mambo yatakuwa magumu. Wewe lazima ujue, lakini bado makimbilio yetu ni kwa Bwana. Hakuna namna yoyote. Fanya ujuavyo, nenda ujifiche ndani, nenda sijui ujifiche wapi, nenda unawe. Anasema ni kweli, nenda unawe, lakini waenda mbinguni. Hebu tumwamini Yesu, tuanguke chini, dunia isamehewe.
Unaweza usinielewe mpendwa. Yaani unajua wakati fulani natokea kitu wanaita kipindupindu, ikapindua watu. Alafu mtu anaambiwa kuna kipindupindu ndugu, sema wapi kipindupindu? Kiko wapi? Kipindupindu kikimpata mtu kinampindua ndani ya masaa mawili, hayupo. Maana anaendesha kama sio kuharisha. Mfululizo na heshima yote inaisha, hata kama ulikuwa unavaa suti huwezi kuivaa tena. Unashika adabu.
Kwa hiyo wapendwa, lazima tujue, na unaweza ukafikiri uko salama, lakini ndugu zako wote wamekufa. Una usalama gani? Lazima tuungane wote tukemee jambo hili, na hasa tumshukuru Mungu kwamba huwa tunawaambia watu waache dhambi, warudie Mungu, na hapo ndipo kwenye usalama zaidi, maana hata gonjwa likikupitia
unakwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Naomba nikukumbushe tu kwamba sasa tauni imeanza. Tauni imeanza. Tunapaswa kuchukua chetezo ili tuupatanishe ulimwengu na Mungu. Musa akamwambia Haruni, nenda chukua chetezo, weka moto wa kutoka madhabahuni, weka na uvumba, ili kwamba uwapatanishe watu na Mungu, ili Mungu awahurumie. Biblia imesema ya kwamba sisi ni chumvi, sisi ni nuru.
Lazima tusimame kupatanisha ulimwengu na Mungu ili Mungu aondoe janga hili.
Amen. Nasema amen.
Wewe jipe moyo, usiogope. Ujumbe mchana wa leo, neno la matumaini, jipe moyo, inuka, hutakufa, utaishi. Mungu anamwambia Eliya, unajua yeye naye akapata wakati mgumu, hali mbaya sana. Eliya akakata tamaa,
maana mambo yalikuwa magumu. Ngoja niseme habari za Eliya tumalize. Tunakwenda kuomba Mungu atusaidie azuie hilo tatizo. Unaona mpaka na wanafunzi wameathirika tayari. Inawezekana saikolojia zao tayari zimehama. Aliyetaka takiwa kushinda hawezi kushinda tena,
maana adui ameingia, amevuruga saikolojia yake. Anapoingia kwenye mtihani, inawezekana mambo yakawa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu adui alijua huyu akishinda pengine atakuja kuwa hatari mbele yangu.
Sikiliza,
Eliya akiwa amefanya kazi kubwa, yeye naye alisimama wakati wake. Kulikuwa na tabu na shida ambayo watu waliona Mungu hafai.
Eliya akakasirika. Eliya alipowahubiria wakamzomea. Eliya alipowaonya wakakataa. Mwisho akakasirika akasema, basi mvua usinyeshe. Mvua haikunyesha miaka mitatu. Ukisoma vizuri unashangaa. Mungu akamwambia nenda Sarepta. Eliya akaenda Sarepta. Kulikuwa na mwanamke ameomba sana. Huyu mtu alikuwa amejitakasa, yuko vizuri. Mungu akamjibu kwa majibu ya ajabu sana. Wengi wamekufa, lakini huyu mama amebakiwa na kibaba kimoja, ale afe. Mungu akamjibu kwa muujiza wa ajabu, akamtuma Eliya akasema nenda kwa huyo mama. Huyo mama akapata neema kwa sura hiyo, hata kama alitaka kukwepa hiyo neema. Eliya anamwambia leta chakula nile, akasema nimebakiwa na kidogo tu, nataka kufa. Eliya akamwambia ukisonga huo ugali hutakufa. Na aliposonga hakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini baadaye ikaonekana kwamba ikatangazwa ya kwamba aliyefanya hayo ni Eliya.
Mfalme Ahabu akamtafuta Eliya, wakamtafuta Eliya,
Ikapigwa mbiu kwamba Eliya asakwe. Eliya kumbe yuko kwenye, alianza kwenye kijito, baadaye Center,
hakupatikana. Manabii wote waliokuwa wa Mungu wakauawa wote. Wakati huo wakachinjwa watu. Ahabu akakasirika, miungu ya mke wake Yezebeli ikakasirika.
Ndipo baada ya miaka mitatu Eliya akajionyesha, akatokea akamwambia mmoja aliyeitwa Obedi, aliyekuwa mtumishi, akamwambia nenda, akamwambia Ahabu, Eliya yupo. Akasema usitake kuniua, watu wote walishatangaziwa kwamba Eliya hayupo, alishakufa. Wewe unaniambia nikamwambie ataniua. Kama roho ya Bwana ikiachana na wewe itakuchukua, itakuwaje? Wakija kukutafuta wasikupate, wataniua. Eliya akamwambia sitaondoka, wewe nenda uambie tu kwamba Eliya yupo.
Ahabu akatokea, wakabishana pale, akasema wewe mtaabishaji wa Israeli. Akasema sio mimi, isipokuwa dhambi zenu ndizo zinataabisha maisha yenu wenyewe.
Ndipo wakaweka mashindano ya nani Mungu na nani feki.
Akamwambia tulete ng'ombe wawili tutoe sadaka. Wakatoa sadaka. Ndipo wale manabii wa Baali sasa wakajikatakata kwa jembe, wakasema ee Mungu Baali, njoo leta jibu kwa moto na nini. Wakapiga kelele.
Huyo Mungu wa Baali hakusema. Eliya akawadhihaki, akasema Mungu wenu inawezekana ametembea, ana safari mahali fulani.
Wakaita tena kwa hasira,
akasema yaani hamjaelewa, inawezekana amesinzia, iteni sana.
Wakaita kweli kweli,
hamna kitu. Ndipo Eliya akasema, ee Mungu ishie, na watu wote wajue ya kwamba upo. Jibu kwa moto, moto ukashuka, wote wakachanganyikiwa.
Wale manabii wa Baali wote wakauawa. Walipouawa, taarifa zikaenda nchi nzima,
wote wakashangaa. Lakini miungu ya Yezebeli, yaani watu wakawa kama sasa wakapagawa,
wakasema haiwezekani, huyu Mungu ambaye ameua watumishi wetu, ni Mungu gani?
Weka hata huyo mtumishi anayejiita Eliya lazima atauawa. Eliya akapelekewa ujumbe kwamba wewe kama ulivyoua manabii wa Baali na wewe miungu. Yaani sasa utapambana na manabii, utapambana na miungu, yaani mashetani. Kesho utakufa. Eliya akasema kama binadamu atarudi. Sema hivi nakufa. Eliya akabidia. Amefika mahali kwenye mletemu, woni unaitwa ni mti. Sema mletemu, Israeli hashangai maana anaujua.
Eliya amekaa hapo
anasema, ee Mungu naomba nife kuliko niuawe na hiyo miungu ya Baali, niue mwenyewe, nataka nife. Mungu akamwangalia akamtumia malaika. Akaenda akamgusa, Eliya, amka wewe. Akashuka, shuka, kumbe kuna mkate na gudulia la maji.
Mkate umetengenezwa na nani?
Na malaika mwenyewe.
Eliya akaamka, akapika ule ugali, akanywa maji,
bado akasema, kuliko niuawe na hao washenzi, afadhali nife tu, Mungu niue mapema.
Akalala tena, akajinyosha, akafunika na macho, bila shaka kifo kije hakioni.
Malaika akamuuliza tena akasema,
Eliya, amka ule,
safari bado inaendelea.
Niseme mchana wa leo, usihangaike, usitikiswe tikiswe na habari zinazovuma, hapo safari inaendelea, maana anayeshika uhai wa mtu ni Mungu. Wala usibabaishwe na uvumi unaopita. Wewe chukua tahadhari kama unavyoambiwa, lakini ukiwa na imani ya kwamba mwenye hewa, anayemiliki hewa, anayetawala maisha ya mtu yuko Mungu. Tuliza bahari ni Yesu mwenyewe akiwa upande wetu, hafi mtu, bado maisha yanaendelea. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Simama juu. Maisha bado yanaendelea, usikate tamaa, usichanganyikiwe. Acha wachanganyikiwe wale wengine. Alafu tunajua tu hata kama jamani, kifo kipo. Haleluya, haleluya. Kuna watu hawajaelewa vizuri. Unaweza ukaogopa korona, halafu ukasahau ukafikiri kifo hakipo. Korona inaweza ikakuacha, lakini malaria ikakubeba. Korona inaweza ikakuacha, lakini gari ikakupitia. Bado kifo kipo. Usiogope kifo wala usiogope korona, uogope Mungu, Muumba mbingu na nchi. Huyo ndiye anayemiliki uhai wako, huyo ndiye anayemiliki maisha yako. Akisema uishi utaishi, akisema aondoke hakuna maswali. Lakini wakati huu nisikilize vizuri, nimesema kila wakati matukio yanapotokea, maana yake kuna dhambi iliyomkasirisha Mungu. Hebu tutumie nafasi hii kumwambia Mungu atusamehe, lakini pia kukemea pepo hilo la korona, ili Mungu alizuie na dunia iwe salama, ilisikie neno la Bwana, maana Mungu hataki hata mmoja apotee. Funika macho yako, tunahitaji kuimba kidogo, lakini tumwambie Mungu atusamehe
na isamehe dunia yote.
Na tunapoimba nikutake tu mpendo, usiogope korona wala usiogope kifo, muogope Mungu anayeshikilia maisha yako.
Habari ya damu ya Yesu, ndiyo maana ninakuabudu. Nimejua
Nimejua
habari ya damu yako, ndiyo maana nimejua habari ya msalaba wako, ndiyo maana ninakuabudu. Nimejua habari ya nguvu zako, ndiyo maana ninakuabudu.
Asamehe kizazi hiki, asamehe dunia hii, ili Mungu aweze kugeuza hali ya hatari na taharuki iliyoko duniani iwe ni mahali salama, mahali pa kupeleka habari njema, ujumbe wa neno la matumaini. Oh, haleluya.
Tutakwenda kumwomba Mungu. Tunapokwenda kumwomba Mungu, hakikisha unaiambia nafsi yako ya kwamba hata kama tunasikia yanayosema, bado Mungu anabakia kuwa Mungu. Hata kama tunapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, ameahidi hatutaangamia. Tunapompazia sauti Mungu, kumbuka kuitubia dhambi yako. Acha tumwambie Baba, Baba yetu Mungu Mwokozi, Mfalme wetu wa uzima, Bwana unayeishi milele usiyebadilika, wewe unayenena yakawa, wewe unayetenda yakatendeka, Jehova, kwa kinywa cha watumishi wako mbele ya madhabahu zako umenena nasi mchana wa leo. Umetukumbusha tusihangaike, umetukumbusha tuchukue tahadhari, lakini tujue Bwana, tujue unaweza, tujue unatosha, tujue nilipo ambayo niko. Bwana, Bwana, mchana wa leo tunalitumia taifa letu la Tanzania, tunaanguka mbele ya madhabahu yako tukisema tusamehe, tukisema tusamehe, tukisema tukoseshe, maana tumekukosea, maana tumekwenda kinyume sisi au ndugu zetu, sisi au taifa jirani, sisi au Ulaya, lakini bado wote ni wanadamu. Tunatubu mbele zako, tunaanguka, tunanyenyekea, tukisema tusamehe Bwana, tusamehe watoto wako, tusamehe, tusamehe taifa, tusamehe Kigoma, tusamehe Kasulu, tusamehe Urusi, tusamehe Baba, tusamehe watoto wako, tusamehe kanisa lako, tusamehe taifa lako. Bwana, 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 onekana, gusa maisha yetu, gusa afya zetu, gusa wokovu wetu. Tumekukosea wewe, tumekukosea wewe, tusamehe, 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 tutakase Bwana, tutakase watoto wako, tutakase watu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tusamehe Bwana, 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 tusamehe Jehova Nisi, tusamehe Elishadai, tusamehe Elika, tusamehe msaada wetu wa ajabu, tusamehe mama yetu mzima, tusamehe kimbilio letu, tusamehe katika jina la Yesu Kristo. Bwana lisamehe taifa, Bwana wasamehe watu wako, wasamehe watawala, wasamehe wanasayansi, wasamehe wasomi, wasamehe watenda dhambi, tusamehe Bwana. Neema yako isimame pamoja nasi. Tukuone Mungu ni peke yako, tukuone Mungu vilivyo, maana neno lako limesema hakika yake maji yatakuja, maji yatakuja, maji yatakuja, maji yatakuja, lakini ahadi yako hayatakubarikisha. Bwana, Bwana, tuepushe na giza na maji. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tunasimama kinyume na mfumo wa sauti, tunasimama kinyume na roho za uchafu.
Heshima mbele zako niko ambaye niko mbele zako Shalomu wetu, mbele zako Elshadai, mbele zako Jehova Nisi, mbele zako wewe utuwezeshe kusonga mbele, ututetee. Ulimtetea Yusufu, ulimtetea Daudi, ulimtetea Eliya. Wewe mbele Yezebeli akashangaa, Yezebeli akashangaa, washangaze wasiokujua wewe Bwana. Kanisa lako libaki kuwa kimbilio la wengi. Jehova, nakuheshimu kwa sababu ya neno lako, nakuheshimu kwa sababu umesikia hakika yako Mungu, mapenzi yako yatimizwe na neno lako liende kuvutia katika maisha yetu. Utukufu ni wako leo, utukufu wako siku zote, tukikuabudu tukiamini imekuwa ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Chapie Bwana makofi makubwa. Ongeza tena makofi makubwa. Amen.
Amen. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amen. Ndiyo maana ninakuabudu. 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 Amen. Hivi ndivyo Musa alivyofanya, akamwambia Haruni, chukua chetezo, nenda wapatanishe watu na Mungu ili tauni ikome. Amen. Na mimi naomba niseme mchana wa leo, Haruni tayari amesimama, amewapatanisha wanadamu na Mungu na mambo yako sawa. Haleluya. Amen. Hebu niombe sasa, pengine unapita kwenye shida ngumu na mateso makali, simama juu hapo hapo ulipo ili tuombe na wewe. Simama tu na changamoto mbalimbali, usiogope. Vinavyotisha sio korona tu, lakini yanayotisha yako mengi. Ujumbe mchana wa leo kwamba inuka, usiogope, safari bado inaendelea. Amen. Yesu, haleluya. Asante. Hebu weka mkono wako mahali panapoumia, kama ni magonjwa, kama sio magonjwa, weka kifuani pako tu kwenye moyo wako. Mungu aonaye msirini analeta majibu. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, watu hawa waliosimama, e Mungu, unawaona, ni kazi ya mikono yako Mungu. Kuna mambo yanayosimama mbele yao kuwatisha, kuna mambo yanayovuruga mwenendo mzima wa maisha yao. Adui amejipanga kuwaondoa kwenye msimamo, kuleta shida na mateso. Ninasimama kinyume naye, ninapiga, ninavunja, ninaharibu kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ni magonjwa, ninayaamuru yaachie maisha yake. Mateso ya kila aina yayeyuke katika jina la Yesu aliye hai. Changamoto za kifamilia ninazipiga, ziachie maisha ya mtu. Watu wako hawa
Simama ni kuonyesha ya kwamba wewe Mungu una mamlaka na nguvu, wanakuamini hata kama zipo changamoto, lakini wametambua ya kwamba makimbilio yao ni kwako. Kwa jina la Yesu, usikie Bwana, gusa maisha ya kila mmoja, gusa maisha ya kila mmoja, mapito anayopitia wewe Bwana, kama ulivyotuliza bahari ya Getesire, Bwana wa mabwana, ukatulize mawimbi yanayomtesa mtu huyu, yanayomtesa baba huyu, yanayomtesa mama huyu, yanayomtesa kijana, yanayomtesa huyu binti, katika jina la Yesu. Shida zote, iwe ni afya, magonjwa, kwa jina la Yesu ninayaamuru katika jina la Yesu aliye hai.
Watu wako wafunguliwe Bwana, wakakusifu na kukutukuza. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umetenda, kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Damu mwake.
Amen.